Uhali gani mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online. Ni wakati mwingine tena huu hapa napenda kukusogezea issue zinazoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Hamisa Mobetto, Diamond Platnumz na Mwijaku. Ikumbukwe leo ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa mwanadada mlimbwende kabisa nchini Tanzania, Hamisa Mobetto. Leo ameongeza mwaka mmoja mwingine mbele, lakini watu wamemposti watu mbalimbali, lakini ex wake wa zamani ambaye ni Diamond Platnumz hajamposti mpaka sasa hivi. Nimekuwa kawaida na utamaduni wa Diamond Platnumz kutokuposti yeye na mwanae, lakini Mwijaku bana amekuja na kuposti kwa niaba ya Diamond Platnumz. Mwijaku bana ameposti picha yake safi kabisa ya Hamisa Mobetto akiwa ni kama anamnongoneza fulani hivi, lakini aliandika maneno haya hapa ambayo kila mmoja amemwacha mdomo wazi. Aliandika hivi: Happy birthday Hamisa Mobetto, mtoto mtamu, mtoto mzuri, Tamla Mwambino analoliota kila siku. Oh, Tamla Mwambino analoliota kila siku. Mungu akupe maisha marefu, uolewe mwakani dadangu. Wow. Diamond Platnumz Mwambino anakuota kila siku. Hayo ndio alikuwa ni maneno ya Mwijaku ambayo ameamua kumuishi nayo dada yetu kipenzi kabisa Hamisa Mobetto. Happy birthday kwako Safi Online, na kutakia happy birthday, uwe na siku njema. Hayo maneno ya Mwambino bana, maneno ya Mwijaku yamekuwa gumzo sana katika mitandao ya kijamii, lakini kila mmoja alikuja akaendelea kuzungumzia akiwemo Hamisa Mobetto, naye alikuja akashuka kwenye uwanja wa komenti akazungumza la kwake baada ya caption hiyo na kupostiwa na bwana Mwijaku. Unaona bana, alikuja akasema hivi. Hamisa Mobetto bana alikuja akaweka komenti yake safi kabisa ambayo ilikuwa inasema hivi: nilikuwa na kuombea uandike caption ya kipole. Nilikuwa na kuombea uandike caption ya kipole. Akaweka emoji za kucheka. Anyway, asante. Akamalizia kwa emoji za makopa kopa. Wow, aliomba sana bana Mwijaku aongee caption moja safi kabisa ya kipole. Lakini anyway, ameandika alichokiandika yeye, alichokiwaza yeye. Lakini bwana Mwijaku naye alikuja akamtagi Hamisa Mobetto akaweka emoji za fire, I love you so much. Wow. I love you so much, akasema hivyo. Lakini mwingine huyu hapa aliandika hivi, tamu ya Mwambino tena, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu usingesema tu happy birthday, maneno mengi ya nini bro? Haya, asante kwa niaba, akaweka emoji za kushukuru. Maneno mengi ya nini bro? Jamani. Lakini huyu mwingine aliweka komenti yake safi kabisa, happy birthday, Mungu akukinge na kila baya juu yako, husda na chuki, akaweka emoji ya keki, kisha akaweka emoji ya kushukuru, celebrate your day. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, happy birthday mwanamke wa Hamisa Mobetto, happy birthday mwanamke wa Hamisa Mobetto, akaweka emoji zake safi kabisa za makopa kopa. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, waha mtuambie maana ya Mwambino, usikute mme wangu, akaweka emoji za kucheka. Wow. Ho, ho, ho. Waha, eh? Lakini mwingine huyu aliweka komenti yake safi kabisa akasema hivi, Mwijaku ambaye bila Mwambino huwezi ishi town, umemkimbia hadi Konde Boy, akaweka emoji za kucheka. Na Kajala naye kamkimbia Konde Boy. Huyu jamaa huwa anawafanyia nini watu wake wa karibu, maana wote wametoka nduki, akamalizia emoji za kucheka. Oh, eh? Kweli jamani. Lakini huyu mwingine naye aliweka komenti yake safi kabisa akasema kwamba utamu wake unaujua kweli nchi hii ngumu, utamu wake unaujua kweli nchi hii ngumu jamani, hii nchi. Oh, happy birthday Hamisa Mobetto, kipenzi cha watu, akaweka emoji za makopa kopa. Lakini huyu hapo, ulijuaje mtamu umeshaonja nini? Ulijuaje mtamu umeshaonja nini? Akaweka emoji za kucheka akasema nilikuwa na joki tu. Oh. Watu wanaendelea kumuishi sana kwenye ukurasa huu wa Mwijaku bana, kuna mambo sana. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake akasema hivi, hivi kuna kitu kitamu duniani kuzidi Akaandika matusi, achana nayo eh? Hivi kuna kitu kitamu, achana nayo. Lakini huyu hapa, mtoto mtamu ulimuonja jamani, akaweka emoji zake safi kabisa za kucheka. Lakini happy birthday mlembo wangu, wow, tena mlembo wako eh? Lakini huyu hapa happy birthday akaweka emoji ya keki.
Happy birthday to you my love Hamisa. Mwenyezi Mungu akupe maisha marefu. Wow, happy birthday. Kila mmoja ameweka akiwa anamuishi Hamisa kwa namna yake ambayo anajisikia, na wewe uendelee kumuishi. Lakini huyu mwingine alikuja akasema hivi, aliandika tena hivi hivi: happy birthday dada mzuri sana kuliko hao wanaotaka kuolewa. Mungu amkuze mtoto wako na akawe kichwa na wala sio mkia. Wow. Happy birthday, Mungu amkuze mrembo mzuri kuliko hao wote wanaotaka kuolewa. Mungu amkuze mtoto wako akawe kichwa na wala sio mkia. Oh, happy birthday, happy birthday Hamisa Mobetto. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake safi kabisa akasema hivi: sasa MWIJAKU uko na Zuchu ama Mobetto ama ndo unalipeleka hivyo hivyo hadi lifunge breki? Oh, maskini eh? MWIJAKU bana, uko na nani? Uko na Zuchu ama Mobetto? Unalipeleka hivyo hivyo mpaka lifunge breki? Akaweka emoji zake safi kabisa za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akaweka emoji za kucheka, sio Billnass tena ni Mwambino. Lakini huyu hapa happy birthday to Hamisa, akaweka emoji za fire, akamaliza kwa emoji za makopakopa. Happy birthday, happy birthday. Mwenyezi Mungu huyu hapa alikuja akasema hivi, akaweka emoji za kucheka za fire, we juzi ulikuwa kwenu kule Kazura mimba kule Mazungwe unapajua lakini huyu hapa umeona umpe dada yako Mwambino kweli? Oh, umeona umpe dada yako Mwambino kweli? Lakini huyu hapa kwani Likiloze ameishiria wapi jamani? Oh, oh, oh. Watu wamewishi sana happy birthday my love Hamisa Mobetto. Lakini alikuja huyu hapa akasema achana nayo hiyo, aliandika matusi. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: Mheshimiwa DC, naomba umuombee Kajala apate mme aolewe mwakani, sijui umenielewa. Happy birthday to you Hamisa Mobetto. Watu wamemuishi kiukweli, watu wamemuishi sana. Vipenzi, kila mmoja ameandika la kwake, na wewe tunakusiendelea kwa weka komenti yako ukimuishi dada yetu kipenzi, shemeji yetu ukimuishi kwa namna ambavyo unaweza wewe. Na mimi nakusii kama huja subscribe channel yetu, subscribe channel yetu ili tuwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapokuwa hewani. Lakini na sisi tunakutakia uwe na siku njema Hamisa Mobetto, ila ni kwa wale wote ambao wana share birthday na Hamisa Mobetto, na wao wote tunawatakia happy birthday, wawe na siku njema, washerekee siku yao njema ya kuzaliwa. Asanteni kwa kuendelea kutufuatilia sisi Safi Online, ndio kiwe kituo chenu penda kabisa cha kusikiliza umbea na udaku wa hapa na pale. Asante.